Mtazamaji, na sasa niko na kakaangu. Yeye amesema mimi ni mamake, lakini mimi pia nasema ni kakaangu na mke wake ni wifi yangu na watoto wake mimi ni anti yao, kwa sababu tumeshakuwa familia sasa, na anapopata nafasi anakuja clinic. Kwa hiyo muda mwingi namuona, muda mwingi niko nao, na leo wamekuja kwenye kuchukua majibu yao ya vipimo ambavyo walifanya hospitali ya hapa Mbijiwe, na majibu wameyapata, na tumemsikia mama ameongea kwamba nini wameambiwa na daktari, lakini niko na baba hapa atatuambia kwanza yeye anaendeleaje na amepokeaje majibu yake na nini kinachoendelea. Kakangu Martin, tunamshukuru Mungu sana. Nimefurahi leo nimeona unatabasamu, ngozi yako ina nuru, lakini unanuka vitunguu swaumu. Dawa zangu zinakunyoosha.
Ni kweli
Unatoka jasho la kutosha, unanuka vitunguu swaumu, kwa sababu kidonge kimoja ni vitunguu swaumu 60.
kabisa,
Sasa hebu jaribu kupata picha hapo, unakunywa vidonge 6 kwa siku, ni vitunguu swaumu vingapi unaweka mwilini kwa siku? Ni vingi sana.
sana,
Kwa hiyo wewe kunuka vitunguu swaumu wala usijali, hadhifu vinakupa nguvu kwa kipindi hiki ambacho tunatafuta pesa ili uweze kwenda kwenye matibabu.
ni jambo la kawaida.
Wewe vumilia tu.
Amina.
Tuambie unaendeleaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu,
Hebu tuambie maendeleo yako yakoje, japo tunasubiri kupata michango tuweze kwenda kwenye matibabu. Maendeleo yako yakoje?
mimi namshukuru Mungu kabisa. Kwanza niseme jambo la kwanza ambalo namshukuru Mungu ni kupungua kwa harufu. Unaona, ni kupungua kwa harufu. Zile dawa ulizonipa kutumia kwa ajili ya kufanyia dressing, ukweli harufu imepungua sana, tofauti na mwanzo.
Okay. Tofauti na mwanzo, kwa sababu mama anasema wakati mwingine mlikuwa mnaamka mpaka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku kutokana na harufu kuwa kali.
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo harufu imepungua. Na vipi mwili wako nguvu, kwa sababu mimi nimekuswichi mamiracle uji, nimekupa madawa mengi ya kunywa ambayo yanasaidia angalau kuinua kinga yako ya mwili, kwa sababu kinga yako ilikuwa imeshuka sana kiasi kwamba ulikuwa huwezi kukaa zaidi ya dakika ngapi? Ulikuwa unakaa muda gani ndio unachoka?
Kweli. Yaani mimi kwa ukweli, yaani kikaa dakika 30 mwili unachoka, mgongo unakataa kabisa. Unaona?
Na kutembea?
Kutembea nilikuwa natembea kidogo sana, natembea lakini ninapotembea inafika wakati nachoka kabisa, yaani huwezi ukatembea sehemu ndefu.
Na pia ulikuwa unapata pumzi ya kuongea vizuri kama ambavyo unaweza kuongea sasa hivi?
Hapana.
Kwa hiyo kuna nini kimebadilika?
Kwanza kama nilivyosema harufu, lakini pumzi, sasa hivi pumzi kiasi fulani na haisumbui, lakini na mwili tu kupata nguvu kabisa.
Kwa hiyo ni habo hizi ambazo tulizonazo, tuna njia zote, tunampa habo huku tunasubiri tupate hela kwenda kwenye upasuaji. Tumeongea na mama hapa, akasema ameenda kuchukua vipimo, daktari amemwambia uvimbe umekwenda sentimita zaidi ya 11, lakini pia anasema mmepata bahati ya kwamba kuna mko mlikofanyia vipimo wana hospitali ambayo iko Nairobi ambao wanaweza kufanya operation yako. Kwa hiyo akasema kwamba kuna uwezekano, yawezekana zile gharama kubwa zikapungua. Na kama tumepata milioni 7 na kiasi, tunaweza tukajikuta tujafika kwenye zile milioni 40, ukaenda Nairobi kwenye matibabu na ukarudi tukaona Mungu amefanya kitu. Kwa hiyo tunashukuru juu ya hilo. Na majibu yako leo umeyapokeaje
Mimi niseme kwamba mimi nimeyapokea kama jinsi alivyokuja. Unajua mimi namtegemea Mungu kwa kila jambo. Unaona? Ninamshukuru Mungu kwa jinsi nilivyoyapokea. Kweli uvimbe unakuwa kwa kasi, make umefika mpaka hapa mgongoni.
kwenye uti wa mgongo?
Yeah, unaona? Nimeyapokea. Lakini japokuwa kwa maumivu makubwa na nimeyapokea. Kwa sababu sina namna.
Mimi pia nasema mtazamaji unayetufuatilia, ukweli majibu yake sio mazuri, kwa sababu ndiyo tunampa hizi habo kumwongezea nguvu, zimepunguza harufu, lakini ingekuwa ni uvimbe ambao tunauona kwa macho huu hapa, tukaendelea kumhudumia kama tulivyomhudumia yule wa sukari, tunaona uvimbe huo, kidonda hicho kinapona, Tungeweza tukajiridhisha, lakini ule ni uvimbe ambao uko ndani, hatuuoni, hatujui unaendeleaje. Kwa hiyo madaktari na vipimo vikubwa kama MRI ndio vinaonyesha, lakini tunamshukuru Mungu angalau tu anaweza kupata nguvu, harufu ile ilikuwa inatoka imepungua, lakini pia anaweza kupata nguvu ya kuongea na kuketi. Kwa hiyo hilo pia tunamshukuru sana Mungu kupitia bidhaa zetu. Lakini nikuulize my dear brother, nimeongea kitu hapa na mke wako bwana akaanza kulia. Mimi niliongea na Furaha. Furaha kanieleza vitu vingi. Akaniambia babangu alishafungwa sanda. Hebu wewe sasa tueleze ilikuwaje?
Kama nilivyokuambia historia yangu ni ndefu. Tatizo langu limekuwa la muda mrefu, lakini japo kwa uvimbe sasa. Kama nilivyoeleza mwanzo,
Hiyo ya sasa hivi imekuwa zaidi. Lakini bado mimi naona kama haijakuwa zaidi kwa sababu kama huko nyuma ulifikia mpaka kufungwa hapa. Wewe nafikiri kitu kidogo hicho.
Unajua kilichochanganya sana ni uvimbe. Maumivu ninayoyapata ndo kilichonipa shida sana. Ni kweli nilifungwa sanda.
Ilikuwaje?
Mimi wakati nimelazwa pale Muhimbili nikishughulikiwa na Profesa Lema, ni marehemu kwa sasa. Maana hiyo operation ilifanywa na Profesa Lema. Na nikiwa nahudumiwa na Profesa Lema pamoja na kina Bemba Hati ambaye alikuwa ni msaidizi wake. Profesa Lema ndiye aliyenifanyia operation ya kuondoa pafu pamoja na mbavu tatu na ndiye aliyeweka window. Unaona? Profesa Lema ndiye aliyetoa mbavu tatu pamoja na pafu, ndiye aliyeweka window ile dirisha. Jinsi nilivyokuwa nikiishi pale, nilionekana ni mgonjwa wa maajabu ambao mwanadamu ni ngumu kuishi mazingira yale
Na ukaendelea kuwa hai.
Na ukaendelea kuwa hai. Maana tumeshazoea mwanadamu akiingiliwa hewa kifuani au tumbo kaingiliwa ukapata hewa, mara nyingi wanadamu wanakufa.
Kitu ambacho kimeshangaza wengi pia.
Kimeshangaza wengi. Kwa maana hiyo mimi nimekaa hapo, nilifanyia tarehe 25 mwezi wa 7 ya operation mwaka 2000. Sasa nilipewa siku 3 za kuishi. Unaona? Baada ya kupewa siku 3 za kuishi, mke wangu alinifuata kwa sababu yeye ndiye aliambiwa kwamba mume wako anaweza kaondoka muda wote. Kwa hiyo uwe na tahadhari yoyote lolote inaweza kutofanyaje kutokea. Lakini mke wangu alipata ujasiri kwa sababu sisi tulikuwa ni watu wa imani sana, ambaye nilijifundisha sana, nilifundishwa imani sana pale nikiwa Muhimbili. Unaona? Sasa aliponifuata akaniuliza, je, madaktari wamesema kwamba ndani ya siku 3 unaweza kuondoka.
Yaani unaweza ukafa.
Unamwahidi nini Mungu akikuponya? Niambia kwamba mimi tangu naingia hapa Muhimbili nilimwahidi Mungu kumtumikia. Akiniponya, akiniinua, nitamtumikia mpaka naingia kaburini. Sawa. Akaniambia basi kiri, hutakufa bali utaishi. Nikaa sawa, nikakiri, sitakufa bali nitaishi.
Hapo ameshakwambia kwamba baada ya siku 3 utakufa.
Lengo langu
Amekwambia kabisa kwamba nimeambiwa siku 3 tu ndio nitakuwa na wewe na sitaendelea kukuona tena.
Naona. Basi kaambia sitakufa bali nitaishi, na lengo langu ni kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Na kilikuwa kilio changu kikubwa. Basi tukaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Nikiwa na hali hiyo, siku nimefanyia operation tarehe 25, tarehe 25 mwezi wa 7, 26, 27, 28. Tuko tunamlilia Mungu na mke wangu. 29 siku iliyofika,
Ambayo ilikuwa siku ya kufa.
Tukamshukuru Mungu. Unaona? Kwa hiyo haikutokea.
Madaktari wakaja
Wanashangaa, mimi nipo tunaendelea kuseto. Unajua Mungu amenitoa mbali sana. Unaona? Mpaka mwezi ukaisha.
Upo.
Nipo. Ukaanza wa pili ukaisha.
Haukuwa mgonjwa wa mfano kweli?
Yaani ukweli niliwasumbua kidogo Muhimbili kwa sababu watu walikuwa hawaelewi. Unaona? Daktari wangu leo nampenda. Yaani kwanza alifanya kuwa rafiki kupata vitu vingi kwangu.
Unaona kwamba ni mgonjwa namna gani. Tuliendelea kuwa na maisha hayo, tukaendelea tu kuuguzana hivyo. Sasa kupitia hali hiyo, mimi nimetoa sana kwenye magazeti na kwenye TV. Watu sasa wakawa wanaona ni mgonjwa ajabu, wakawa wanakuja wananiomba, wananichukua, wananipeleka kwenye makanisa yao, naenda kushuhudia ili watu kuwatia moyo waliovunjika moyo nini, wengine ni wagonjwa nini, wale wamekata tamaa. Kwa nikawa na washuhudia. Na huo ndio mwanzo wangu mimi huduma.
Ndio ulikoanzia kutoa huduma mpaka kwenda kanisa.
Yaani mimi
Okay.
Basi tukaendelea hivyo. Siku moja nikaenda kushuhudia kwenye kanisa moja la Sinza pale. Nimefika pale kwenye kanisa, fanya ibada kama kawaida, nilikuwa nimeshuhudia. Nilipomaliza kushuhudia, nikaenda kukaa. Tuko na mke wangu. Nikaa, nilishangaa nikasikia kama joto huku, kama kitu kinatiririka, kumbe ni damu, mishipa imebasti.
Imepasuka.
Ilikuwa changamoto kuangalia mpaka damu imejaa kwenye kiti, damu inachuruzika hivi.
Na wahubiri watu wengine hawakuona.
Walikuwa sasa ndio wakaona sasa, wakashtuka, wake mimi sikuwa nimekaa kwenye kiti.
Na umetoka kushuhudia.
Kanisani ndio hapo kuitwa mchungaji, wakanichukua wakanipeleka wakaniweka kwenye gari. Damu sasa ndio ikawa inakojoa hivi Nyingi tena, inakojoa kama ng'ombe amechinjwa.
Nyingi sasa.
Kanikimbiza pale Muhimbili, kufika Muhimbili wakanipandisha kwa namba 11 pale Kibasila. Tukapandishwa pale, wakaanza kuniongezea damu. Akapigiwa simu Profesa Lema, akasema kwamba jamani, mimi sina uwezo wa kuja huko kwa sasa, nafanya operation. Ni nani huyo? Ni Martin. Kwa sababu madaktari wengi walikuwa hawanigusi.
Yeye tu ndo alikuwa anahangaika naye.
Kwa sababu ya kesi ambayo alikuwa nayo. Sasa akawa amefanyaje? Akawa amepigia sasa, basi muongezeni damu, muongezeni na drip. Atakaa sawa, lakini mwambieni huyo ni mtu wa Mungu ameokoka, ni mlokole, mwambie muombe Mungu wake. Maka hata wao walijua.
Kwa nguvu zao wameshindwa.
Yaani hiyo sio kawaida. Basi nilizama kwenye maombi hapo. Kaendelea hapo, akaanza kuwekea damu na nini. Kilichotokea pale sasa, niliona hali imeanza kubadilika, damu ilitoka mpaka mwilini kaisha. Alafu damu waliona wananiongezea haiendi. Wanahangaika kuweka haiendi. Drip ya maji haiendi.
Na damu inazidi kutoka.
Inazidi kutoka. Kwa hiyo ilitoka damu mpaka kaisha mwilini. Nilipoona hali sasa nikasema, hapa mke wangu hali imekuwa ngumu, siwezi kuishi tena kwa hali ninayoiona hiyo. Nikaomba sasa nimshukuru Mungu wangu. Nikawa nimewambia madaktari mtolee drip ya maji, wakatoa. Nimshukuru Mungu, akatoa na damu.
Walikuwa hawajapata kabisa mishipa.
Walikuwa wamepata, lakini damu ilikuwa haiendi.
Okay.
Unaona? Sasa sijui sababu ilikuwa ni nini. Baada ya hapo nikaanza nikamuita mke wangu, nikamkumbatia. Nikamwaga, nikamwambia mama, ukweli Mungu akubariki. Ninajua hali yangu ni ngumu kwa sasa, niko kwenye wakati mgumu, lolote linaweza kutokea. Nitakakoenda nitakuombea. Kama Mungu kukupa mume, atakupe mume atakaye kupenda kama mimi. Ukweli
Kipindi hicho ulikuwa na watoto wangapi?
Sina mtoto wakati huo.
Do.
Hatujazaa. Unaona? Nikampa kama usia kwa sababu nimekaa na mke wangu. Alinionyesha upendo. Mke wangu unajua amekaa sana Muhimbili.
Aliniambia kwamba alikuwa anafua nguo za watu na kufanya usafi vibarua ili aweze kukuhudumia.
Tulipoishiwa hela pale. Alifanya sana hiyo kitu. Unaona, alifanya sana hiyo kitu.
Aha, baada ya mke wako kuja pale ukamkumbatia, kipindi hicho alikuwa na hali gani yeye?
Yaani unajua yeye aliona yani kama mimi ulipata kama ganzi fulani. Sababu kama haelewi kitu ambacho Kinaendelea.
kinaendelea.
Baada hapo nikamkumbatia, nikamwambia mke wangu, nitakuombea mnakoenda, Mungu akusaidie, kama akupa mume akupe mume atakayekupenda kama nilivyokupenda mimi. Naomba nimshukuru Mungu. Kama nimemwachia. Basi nikaingia kwenye maombi. Sasa Mungu, ninakushukuru hata hapa nilipofika. Unaona, ulisema nishukuru kwa kila jambo, ninashukuru kwa kila jambo ambalo limefanyika juu yangu. Umenitetea kwenye kwingi, nilipewa siku 3, umenitetea, umenivusha, leo ni miezi. Mpaka sasa nimefika hapa. Kwa hiyo ninakushukuru sana. Tunaambia tushukuru. Nikaingia kushukuru kwanza, basi mapenzi yako Mungu na yatimie. Wakati naendelea kuomba, hali ikaendelea kubadilika
Kuwa mbaya zaidi.
kuwa mbaya zaidi. Nilienda matokeo yake nikapoteza fahamu, nikawa nimekufa.
Ingia kwenye simu yako, nenda either online kwenye Google au nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni Artemisia. Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu. Yaani anapata malaria, akinywa dawa akimaliza akaenda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5. Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu, na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania mikoa, kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria. Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii hebo. Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii, damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja rrrr, we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha uwe umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake. Nikitaka kutumia hii dozi, natumia vidonge 5 asubuhi, 5 mchana na 5 usiku. It means vidonge 5 ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai, kijiko kimoja kinatoa vidonge 5. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, mwili wangu nakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Artemisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.